Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji ndani ya runinga pendwa ya Jogi, na siku zote nitambue kama nahodha wako Joseph Gilisho. Leo hii ni siku kubwa sana, nimeweza kutembea kijiji cha Ngare Ndare ambako nimeweza kupatana na akina mama, kikundi cha akina mama ambao bila shaka wanafanya kazi mzuri sana. Pengine mniruhusu niwakaribishe ndani ya show kubwa na muhimu, unipe muda wako. Naam, habari yako mama?
Mzuri sana.
Uko salama eh?
Niko salama.
Ningeomba tu utangulie kwa jina yako ili wapenzi watazamaji wajue leo hii nina nani ndani ya show kubwa.
Kwa majina naitwa Esther.
Esther.
Nafanya kazi na nafanya niko natoka Ngare Ndare Ilngwesi Conservancy.
Asante sana. Na habari yako mama?
Mzuri sana.
Uko salama eh?
Niko salama kabisa.
Ningependa tu utangulie kwa majina yako pia ili wapenzi watazamaji wajue leo hii nina nani ndani ya show kubwa.
Kwa majina ni Pamela Morijo, niko sehemu ya Ngare Ndare.
Naam.
Yes.
Asante sana. Na kwa hiyo leo hii nimeweza kuona kwamba hiki ni kikundi cha kina mama ambao umesema kwamba wengine wameweza kutangulia, lakini niwaulize ambao wale nimeweza kuwakuta, maanake nilikuwa nimetoka mbali, kwamba safari yenu mlianza vipi kuweza kukusanya kina mama na pengine mnafanya kazi gani? Kwa kifupi uweze kutueleza.
Nashukuru kwa hii nafasi. Langu la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha hii safari.
Naam.
Kwa kweli hii safari haikuwa safari kidogo. Tulianza hii safari kitambo 2013 ndio tulianza hii safari.
Naam. Yeah. Naam.
Ilikuwa na changamoto sana katika hii safari.
Naam. Naam.
Tulianza kidogo kidogo na tulianza wamama wachache.
Naam.
Tukaendelea na hii safari.
Naam.
Changamoto ni mingi, hatupati shanga, lakini hatukufa moyo.
Naam. Naam. Naam.
Tuliendelea kung'ang'ana hadi tukafika 2017, 2018 I think.
Kweli. Yeah.
Tukapatana na shirika la NRT wakishirikiana na Ilngwesi Conservancy.
Naam. Kweli.
Ndio hapo wamama walianza kuangaza.
Naam.
Hapo ndio tulianza kuona Mungu amejibu maombi yetu, na ndio maana unaona sisi vile tumeng'ara sasa tukiwa kina mama, tumeanza kuona mapato na faida ile shanga yetu ya kuwa saa hii tunafanya kazi mzuri bila mambo mingi, kupata shanga kwa urahisi na pia kupata kufanya hiyo kazi kwa kupenda na bidii.
Naam. Kweli. Kweli. Yeah. Kweli. Yeah. Kweli. Yeah.
Unapoona saa hii vile tumekaa hapa, tulikuwa tumekutana kina mama tukiwa tunakuswa kupatiwa hizi begi unaona hapa.
Kweli. Kweli. Aha.
Hii bagi tumepewa na NRT ambayo walikuja kuturahisishia kazi yetu.
Naam. Kweli.
Shirika ambayo imekuja kwetu ikakuwa pamoja nasi na ikaturahisishia kazi ambaye tuweze kujua tumetoka wapi, tunaenda wapi na tungependa kuiboresha hii kazi yetu kivipi.
Naam. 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 Kweli. Kweli.
Ndio maana unaona tuko na hizi begi. Hii si begi tu unaona hivi, sio bagi peke yake.
Kweli.
Iko na vitu ndani.
Naam.
Kiangalia ndani ya hii bag tuna vitu ya kufanya hiyo kazi yetu iwe rahisi.
Naam. Naam.
Kiangalia hapa kuna pliers za aina zote.
Kweli. Naweza onyesha kamera. Naam.
Kuna pliers ya kukata, ya kunyorosa hiyo nini ikae mzuri hiyo kama tunafanya mambo ya wiring.
Kweli.
Kuna shindano ya kushona ngozi, pia kuna kisu ya kutengeneza ngozi.
Kweli. Kweli.
Hakika wametushikilia mkono sana wakishirikiana na Ilngwesi Conservancy juu bila Ilngwesi hatuwezi fanya.
Naam. Kweli.
Lazima wameshirikiana na Ilngwesi ndio tukawezeshwa kufika hii safari.
Naam.
Shindano pia ya kushona iko hapa.
Naam.
Kwa hivyo kazi yetu imekuwa bora zaidi.
Asante sana.
Tulifumulia na kweli tumeona matunda.
Kweli. Asante.
Asante.
Na pengine labda niulize swali lingine fupi tu kwamba ilikuwa rahisi nyinyi kuwakusanya wakina mama kwa wakati ule? Maanake nafikiri mkianza mlikuwa wakina mama wachache.
Haikuwa jambo rahisi sababu kila kitu ikiwa na changamoto unaona watu wanapotea potea, lakini tulijaribu kuwakasa, kuwashikilia, kurudisha hawa pamoja, tukiwa advise wasife moyo, sababu hii kitu siku moja inaweza enda ikuwe kitu mzuri.
Naam. Naam. Kweli. Kweli. Naam. Kweli. Kweli.
Hakika na wameona matunda.
Naam.
Saa hizi tuko na wamama, tuko na star beaders.
Kweli.
Hivyo unavyo tuona hapa, tuko na kashanga kako hapa ka star, sijui kama unakaona hapa.
Naam. Kweli. Ya, naiona.
Unaona ule mwema mwingine ako naye na wengine wetu wako nazo, kumaanisha sisi ndio star ya hawa kina mama.
Naam. Naam. Oh, viongozi.
Kila mama amebeba wamama 10 mpaka 20.
Naam.
Na ndio tukaweza kufanya kazi na wao, na saa hii wote wamefurahia.
Kweli. Kweli.
Tulikuwa tumetangamana hapa zaidi ya mama 100.
Kweli.
Saa hii ni kutawanyika, wametawanyika.
Kweli.
Kwa hivyo tunaona wanazidi kukuja.
Naam.
Wameona faida imeingia na kazi inaenda mzuri.
Kweli. Kweli.
Kwa hivyo tunashukuru NRT wametuwezesha kufanya hii kazi bila tatizo yoyote.
Yeah. Kweli. Asante sana Esther kwa muda wako, na kama ambavyo umesema unawapongeza na kuwashukuru sana shirika la NRT wakishirikiana na Ilngwesi Conservancy kwa kuweza kujitolea kwao kuwashikilia nyinyi, na hilo ni mzuri, na sisi hatuna cha kusema ila Mwenyezi Mungu azidi kuwafanya nini?
Wabariki.
Kuwabariki. Na swali langu la pili naelekeza kwako. Kwa hiyo labda pengine niulize mama, haswa kama kiongozi wa kikundi hiki cha kina mama, kwamba ungepewa nafasi na leo hii unaweza ukazungumza, manake sauti itafika mbali, ungependa kuambia nini serikali ya kaunti hii ya Laikipia?
Ningependa kuambia hawa ya kwamba mahali tumefika, at least tumepata ma organization ambayo wametusaidia kama hao unasikia NRT, kama Ilngwesi Conservancy, wamekuwa watu wa maana kwetu.
Naam. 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 Kweli. Naam.
Hakika mahali tumefika ni hawa, lakini mahali imefika inabidi hata usaidizi wa kaunti, kwa sababu pasipo nyinyi hata hao hawataweza peke yao.
Naam. Kweli. Kweli kweli.
Tunaomba ya kwamba sisi ni wamama ambayo tunafanya hii kazi ya beadwork, lakini tunasema ya kwamba kama si NRT ama Ilngwesi Conservancy, Ngare Ndare haingejulikana ama Ngare Ndare wamama hawangesaidika.
Naam. Naam. Kweli. Naam.
Tunaomba nyinyi kwa sababu tunaona usaidizi mingi kwa kaunti zingine.
Kweli.
Kaunti zingine unakuta hata wamama wameenda ng'ambo, wamepelekwa na kaunti zao kwa kazi ya biashara ya shanga.
Naam. Naam. Naam.
But ukikuta sisi Laikipia bado ni sisi wale wale tu.
Naam.
Kama hatutapata conservancy ya kutusaidia, sisi ni wale tumebaki nyuma.
Naam.
Tunaomba tu hivi, kama itawezekana, kama sisi wamama washonaji, hasa upande hii ya Ngare Ndare, sisi ni wamama ambaye tumesaidiwa na hizi wazungu wako area yetu.
Naam. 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 Naam.
Tunaomba tu ya kwamba kama tungepata mahali ya soko ya kuweka ile bidhaa zetu, siache kulala kwa nyumba.
Yeah. Naam. Naam.
Tunafanya kazi but hatuna mahali ya kuuzia, hatuna mahali ambaye mgeni anaweza kuja kutembelea na kuweza kuziona.
Naam. Naam. Kweli.
Tungeomba ya kwamba kaunti watushike hata sisi mkono.
Naam. Kweli.
Lazima, kwa sababu hata sisi kama watu wa Ngare Ndare ama wa mama wa Laikipia wako na haki kwa kazi ya biashara ya shanga.
Naam. Naam. Kweli.
Hiyo ndio yetu.
Naam.
Tunaona hata sometimes kuna usaidizi inakuja kwa kaunti mingi kama ya ukulima.
Kweli.
Unaona watu wanasaidiwa na mbegu ya mahindi.
Kweli.
Unakuta watu wanasaidiwa na vitu zingine.
Naam.
Kwani sisi ambayo ni wafugaji, ambayo ni wamama wako na hii kazi ya biashara ya shanga, tutaashwa mpaka lini?
Amen.
Mbona hakuna wakati sisi tunaonekana ya kwamba hawa wamama wanastahili kubustiwa na hii?
Kweli.
Juu tunastahili hata sisi kama ni hiyo mbegu yetu, hasa saa hii wakati wa corona inatulemea mahali mahali.
Naam. Kweli.
Mbona hakuna wakati inasemekana hawa mama wanafanya hii kazi ya shanga, hata hawa wafanyiwe venye wakulima wengine wanafanyiwa wakati wa kiangazi?
Kweli.
Tunaita kaunti yetu waweze kutusikia.
Naam. Kweli.
Sisi hata sisi ni watu kama wengine, na hata biashara yetu wasione kama ifanyi yetu, tunaweza sema inafanya kabisa kama venye makaunti zingine wanafanya.
Kweli. Kweli. Naam. Kweli.
Watupitisha mahali tunafaa kupita tupate hiyo kidogo tunapata.
Naam.
Washa iwe wametuonyesha, iwe ni sisi hatutaweza, but tunajua sisi kulingana na mafundisho ile tumepata kutokana na hii makampuni zingine, hakika wakituonyesha kidogo tutaweza.
Naam. Kweli. Naam. Naam.
Tunaambia karibuni kwetu na msikie sauti ya kina mama na mtusaidie.
Naam. Naam. Naam.
Mpashe kusikia watu wengine wamesaidika, lakini Laikipia kwetu bado ni ile ile tu.
Naam. Naam.
Hakuna changes kwa wafugaji wa mama wenye wanadili na maneno ya shanga, bado tuko ile tu, na tumefundishwa na tumeonyeshwa venye tutatengeneza mabiashara, lakini nyinyi hamwezi mkafika kwetu kutusaidia.
Kweli. Naam. Kweli. Naam.
Tunashukuru sana kwa sababu leo mtatusikia na mtasikia kilio yetu na mnaweza fika kwetu kutuona.
Naam. Naam. Naam.
Asante sana.
Asante sana Pamela, na muona kwamba malalamishi ni mengi na safari ya mbali huanza kwa hatua moja. Changamoto umepigana nayo hadi leo hii, na kikubwa zaidi kuna conservancies around, kuna serikali ya kaunti ambayo bila shaka mmeweza kusikia malalamishi ya kikundi hiki cha akina mama. Ni wengi sana, ni akina mama ambao walianza wakiwa wachache, lakini kwa sasa hivi wamekuwa wengi sana. Kwa hiyo basi ni vyema muweze kujibia ombi lao, muwatafutie angalau mahala ambapo watakuwa wakifanyia kazi ile. Wanasema kwamba shida kubwa ni soko, maana hawana sehemu ambao wanafanyia kazi ile, licha ya kwamba wazungu, yani watalii kutoka maeneo mbalimbali wanafika huku kwa ajili ya mbuga ambazo zimeweza kuwa hapa. Kuna Borana, kuna Lewa na zingine mingi. Kuna pia msitu wa Ngare Ndare ambao bila shaka wazungu wengi wanafika kutalii pale, na basi bila shaka wakifikia mahala hapa wanaweza kununua zile shanga za kina mama. Jambo la kuvunja moyo zaidi ni kwamba shanga wanazozishona wao wanaziweka kwa manyumba zao, na si eti kwamba zinawasaidia, ni kukosa mahali pa kuweza kuusia zile shanga. Na pengine labda niulize swali lingine kifupi tu, je, nyinyi kuna shule ambayo mnaenda ama kuwafunza hawa kina mama ndio kwamba mnafanya kazi pamoja hivyo?
Naweza sema shule hatuna, but kuna wamama wale umesikia ni star beaders.
Naam.
Kuna wamama ambayo wamesomeshwa tu kiasi, kwa sababu tulianza hii kitu bila kujua mafundisho.
Naam. Kweli.
Wakati wa kwanza tulipata kampuni ambayo inaitwa VSO.
Kweli.
Wameweza tupeleka mahali kidogo tu.
Naam.
Bali ile tunajifunia kwa saa hii ni kampuni ya NRT.
Naam. Kweli.
Wanaweza tuonyesha ama kuangalia quality ya vitu ya product ama mtu mwenye anaweza fundisha wamama wengine.
Naam.
Mafundisho ile tunapata ni sisi wenyewe tu kujifundisha, na ndio tunaweza kufundisha wengine.
Naam.
Tunajivunia NRT kwa sababu kama sio hawa hatungeweza kufanya lolote. Changes imeingia katika community yetu kwa sababu ya hawa. Na tunawashukuru hata Ilngwesi wameweza kuchukua mafundisho kidogo kidogo ile ambayo wanaweza kuingia kwa mama wa mashinani na kupata elimu kidogo.
Asante sana Pamela kwa kuweza kudhibitisha swala hilo kwamba mlianza mkiwa wachanga na hawa Star Beaders ndio viongozi wa vikundi hivi vya akina mama. Kwa hiyo basi Ilngwesi Conservancy akina mama wanawatambua sana pamoja na shirika la NRT. Ikumbukwe NRT ina maana kwamba Northern Rangeland Trust, na kwa hiyo mnafanya kazi mzuri sana, maanake akina mama hawa kuelekeza chakula juu ya meza ni kutokana na kuwashika mkono kwenu. Kwa sasa hivi naona kwamba umeweza kuwasaidia mikoba ambayo ina bidhaa ambazo zitawasaidia wao kufanya kazi kama ambavyo ameweza kutuonyesha kiongozi huyu kikundi cha akina mama. Kwa hiyo basi mpenzi mtazamaji, leo hii ni hapo tu nimeweza kufikia kwa kuhakikisha kwamba nakuletea wewe yale ambayo yanakuhusu na yale ambayo yanahusu jamii yako. Muhimu ni tafadhali tuhakikishe kwamba tunawajibia ombi lao. Akina mama hawa ndio nguzo ya jamii yetu, bila wao sisi hatuwezi kusonga mbele. Kwa hiyo hata viongozi mkiwa pale, basi naomba muwashikilie mkono, kwa sababu itakuwa jambo la busara sana wao wakipata kitu ambacho watajivunia kwamba ni chao. Sasa hivi ukiangalia hii ndio ofisi yao, mahali ambapo wamekutana. Ukiangalia ni jangwa, mahali ambapo wamekusanyika wao, si kwa mtu yeyote, mbali ni kando tu kwa msitu, mahali ambapo kuna uwanja kidogo ili waweze kukutana pale. Lakini wapo watapata mahali ambapo watakuwa nakutana, mahali yao watajivunia, itakuwa ni furaha kubwa. Kwa hiyo muhimu ni kwamba ombi lao muweze kulifuatilia na kulisikia, na itakuwa jambo mzuri sana. Na kwa hiyo Esther, ningependa kushukuru, na pengine labda ungesema maneno yako ya mwisho kwa wapenzi watazamaji, manake pia kuna wale wako huku nje labda ndani ya kijiji hiki hawajajua kwamba mnafanya kazi hii, labda wanajua, pengine labda mkasema labda kama mtaweza kuwauzia pia wao na kwa bei gani labda.
Nashukuru sana kwa hiyo.
Na mnaweza ukawatazama tu wapenzi watazamaji ukawaambia.
Ile kitu ningeweza kuambia mtu yoyote ambaye ako na talent fulani, usife moyo katika hii safari. Safari inaanza ikiwa na changamoto. Lakini unapoendelea kufanya ujipe moyo. Maana kuna mahali utafika naye Mungu ajibu maombi yako.
Kweli.
Kila kitu ina changamoto na ina mabonde na milima. Kwa hivyo naomba ujikase tu kwa ile lengo umelenga kufanya, jikase tu ufikie hiyo ndoto yako. Sababu kuna ukiwa na hekima na maarifa, bila shaka utaashifu ile ndoto yako.
Naam, asante sana. Pengine niulize tu hizo shanga ambazo nyinyi mmezitengeneza mnazo kwa manyumba, pengine labda ukajitambulisha sasa hivi, manake nina uhakika watu wengi wanatizama show hii, pengine labda mnawauzia kwa njia gani ama watakupata kwa njia gani?
Saa hii sisi so far saa hii tunauzia NRT.
Naam.
Ndio wanatuletea bidhaa, tunawashonea, tunawarudishia.
Naam.
Lakini kando na hiyo bado tuna shanga ambaye tunashona manyumbani, iko manyumbani kwetu.
Naam. Naam.
Ukitaka kunipata unauliza, tuko na magroup aina tofauti.
Kweli.
Mimi nasimamia group inaitwa Ewangan Ilngwesi Beadwork Women Group.
Naam.
Ukiuliza hilo kikundi utaelekeshwa mpaka kwetu nyumbani mahali tumekusanya hiyo shanga ya kina mama.
Naam. Naam.
Utapata sisi hapo.
Naam.
Yeah.
Asante sana. Na kwa kifupi tu, manake pia ninataka kurudi kwa kiongozi huyu mwingine hapa, labda ukapeana nambari yako ya simu kwa kifupi, ili wapenzi watazamaji wakiweza kukufikia, wakitaka kukuhitaji na kukupata wataweza kukupata kwa urahisi.
Wanaweza nipata kwa namba ya simu ni 0710 942 301.
Naomba urudie tafadhali.
0710 942 301.
Naam. Naam. Asante sana.
Yeah.
Basi huyo ni kiongozi Esther ambaye ana kundi la akina mama ambaye anawaongoza yeye. Amesema kwamba iwapo utawahitaji na kuwapata kwa urahisi, nambari ya simu ameweza kupeana, kwa hivyo utampata, na nashukuru sana. Na pia kwako narejea tu, maanake pia wewe ni kiongozi na una kundi la akina mama ambao unawaongoza. Kazi hiyo mnaifanya, ni kweli mna hizi shanga nyumbani?
Yes, tuko nazo nyumbani.
Naam.
Hata kama sio wengi, lakini wachache wako naye.
Naam. Naam.
Wale ambaye wameweza kumaintain. Unajua kuanzishia kazi na lazima uwe na kakitu ya kuanzishia.
Naam.
Wenye wamepata wako nazo nyumbani.
Naam.
But wale washanga washanga labda hawezi wakakosa moja ama mbili kulingana na uwezo yao.
Kweli. Naam.
Nasema tu hivi, wako nazo manyumbani.
Naam. Kweli.
But kutupata ndio tunastahili kufundishwa mpaka wale washanga namna ya kuuza ama kumarket hizi vitu zao.
Kweli.
Tuko nazo nyumbani.
Naam.
Hasa labda Kuonekana kwangu naweza eka WhatsApp, hapo ndio naweza uza kakitu yangu. Naweza eka Facebook, ambaye mahali mteja anaweza niona, anaweza nicommunicate kwa kunipigia simu. Hiyo ndio laini tu ya kupatana, kwa sababu bado tunajaribu kung'ang'ana jinsi ambayo tunaweza julikana kwa umbali, kwa wale watu wako mbali. Hiyo ndio tunajaribu kumarket online, venye tunaweza market online, venye tunaweza patana na wateja hata kama ni mbali, ambaye tunaweza watumia. Hiyo mafundisho ndio tunastahili kujua na kufundishwa, kwa sababu pasipo hata hiyo mafundisho hatuwezi. Tunaona watu wanaweza uzia vitu wakiwa hapa na wanaweza uzia Ulayani. But unakuta mama mashinani bado hawezi akamanage kwa sababu hajajulishwa na hajafundishwa hiyo kumarket hizo vitu zake. Na anaweza kuwa itasaidia mwenye atakuwa anahitaji ile product. Saa hii ukiangalia sisi tuna maintain kuvaa hii kitamaduni zetu. Lakini kuna mzungu ako nje ambaye hawezi akanipata. Sasa mimi niko na usaidizi yake na yeye ako na pesa pale, lakini kunipata inakuwa vigumu. Sasa tunaomba tu kama ingewezekana tufundishwe hiyo. Yes, niko tu na hiyo namba ya simu ambayo tunaweza peana, lakini sometimes tunajaribu tu kumarket kwa hiyo WhatsApp tunajua na Facebook. Sasa namba yangu ya simu ni 0723 312658.
Naomba turudie tena pole pole tu.
0723 312658.
Asante sana. Yes. Kwa hiyo basi, mpenzi mtazamaji, nimeweza kukutana na kikundi hiki cha kina mama ambao bila shaka wametoka mbali, wamepigana vita, na kwa hiyo kwa kila aliyefanikiwa anajua kwamba kila safari haikosi changamoto. Nambari yake ya simu ameweza kupeana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, iwapo unahitaji mishipi za Kimaasai, shanga za kujirembua, nguo zilizoshonwa, kwa hiyo kila kitu ambazo zinahusiana na shanga, wao ndio weledi, hao ndio fundi ambao kwa hiyo kazi wameweza kubobea. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ni hapo tu nafikisha mazungumzo yangu ya leo, na nimeshukuru sana kina mama. Nimefurahi kukutana na nyinyi siku ya leo.
Asante sana.
Umefurahi, eh?
Yes.
Naam, kwa hiyo basi bila kupoteza muda mwingi ningependa kutoa shukurani zangu kwa wale ambao wamekuwa wakiwashikilia nyinyi, na naamini kwamba ukiwa pale una uwezo wa kuwasaidia. Naamini kwamba hamwezi kataa usaidizi, eh?
Hapana.
Mko tayari kukubaliana na usaidizi?
Ndio.
Najua kilio chenu kitamfikia hata Rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa sababu muhimu ni kila mtu aweze kufanikiwa, si ni kweli? Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ni hapo natia nanga siku ya leo. Kumbuka ukihitaji kunifikia utanipata ndani ya mitambo yote. Kumbuka ni runinga ya Jogi, na bila shaka hapa ndipo tunadadafua maneno yote ambayo yanakuhusu wewe na yanahusu jamii.